Wanyamulenge au Wanyarwanda. Wanyarwanda sio watu wa kuonea huruma hata siku moja. Ndio watu wanatuchafulia nchi na wanatuchafulia pia na maisha yetu. Mimi kama niko hapa Dar es Salaam ni kwa sababu yao, ni sababu yao Wanyarwanda. Nimeishi nao miaka 4 pale Rwanda, pale Kigali. Nilioa mwanamke, nimemuoa huku Tanzania, ikabidi niende naye kwetu nyumbani Baraka, nijaribu kwanza kuwahadisia hadisi yangu nilichopitia kupitia Wanyarwanda, tena wa vibokoboko pa. Nimefika na mke wangu Baraka, tuna mtoto mmoja na alikuwa mjamzito wa mtoto wetu wa pili. Wanyamulenge hao Wanyarwanda wakawa wanashuka, wanatoka Vibokoboko wanakuja Baraka na maziwa, wakamuona mke wangu. Mimi najua mke wangu Mtanzania, kumbe ni mtoto wao. Wakawa nafika pale, iwe tu mwana huyu, wewe tu mwana huyu, mtoto wetu huyu. Kweli wakajuana na historia ikajulikana, kumbe yule mke wangu ni wale Wanyarwanda waliokufa Baraka, yeye akatoroshwa kaja Tanzania. Mimi nikakutana naye, seme ni bahati mbaya kama ndo bahati nzuri sijui. Nimemuoa, wakaja kujuana hivyo na ndugu zake mpaka Vibokoboko. Basi mi nikakaza roho, nikampandisha mpaka Vibokoboko, akaonana na ndugu zake, wakafanya mafete nini. Nilikaa pale Vibokoboko in semene, wiki nzima niko Vibokoboko, wanafurahia mtoto wao, wananisifia mwana wangine kabisa, ube waturindila wetu mwana vingine, mambo mengi. Kumbi usiku wanafanya vikao, wanaulizana waniue au vipi? Lakini Mungu mkubwa, na siku zote innocent, hata mfanyeje, Mungu anasimamaga tu mbele yake. Wao kwa wao wakabishana wakabishana, wiki nzima ikaisha, tukarudi zetu mpaka Baraka. Tumefika Baraka, mke wangu akajifungua mtoto wa pili, wakaja na mbuzi na maunga yao, wakaja kutuangalia, wakarudi. Mimi nikawaambia mimi nimezoea kuishi Tanzania, nataka nirudi. Wakatuambia tuachieni namba za huko mnazozitumiaga, tukawaachia. Sisi tukavuka zetu kaja Moshi. Ile mwezi wa kwanza tu tumefika Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, simu: oh, sisi ni ndugu zake na mke wako, baba zake wadogo ambaye tunaishi Kigali. Kwa hiyo tulishukuru sana kwa ulichokifanya na bado tunawahitaji, tunataka tumuone mtoto wetu pia na wajukuu na wewe pia uliyetufanyia kitu kizuri. Sawa, ikabidi nikubali. Wakatuma mamwaele transport, pesa zao wakatuma, tukatafuta pasipoti hapa tukapata, tukafunga safari tukaenda Burundi, Burundi, Rwanda, Kigali, kaja kutupokea. Wakafanya fete moja kubwa sana pale Kigali, na mimi nikakuta na ndugu zangu Wabembe wako pale Kigali, wakina Mambasi, mtoto wa shangazi. Mambo yakaenda tu vizuri. Mimi nikafikiri tuko vizuri, kumbe fete inafanyika na vikao vinafanyika. Wanaulizana sasa, mimi wanifanyije? Wameshaona mtoto wao, sasa mimi wanifanyije? Ikabidi wamshirikishe na yeye mke wangu. Mke wangu akasema mimi siwezi kuona atakakofia mume wangu, haiwezekani.
Basi wakaniacha, wakasema sasa tutamfanyaje, hajui kazi yoyote. Ilibidi wanipeleke kwa mtoto ya shangazi Mambasi, nikaa najifunza kazi yangu ya kusuka na saluni, na mpaka sasa ndo naendelea na saluni. Yeye mke wangu akampeleka kwenye kutiri. Tumekaa mwaka mzima niko kwenye nyumba ya baba mkwe, ila hayo mateso niliyoyaona mimi mwenyewe nilivumilia sana. Najisifiaga mwenyewe kwamba ni mwanaume. Najua kuishi kwa sisi Wabembe na kuishi kwa Wanyarwanda ni tofauti sana. Kwa hiyo tunapishana vitu vingi sana. Kwa hiyo kuishi nao mwaka mzima nyumba moja ilikuwa ni kazi. Huyo mtoto wangu ambaye anaitwa jina la Lucas ndo jina la baba yangu mzazi Lumina pale Baraka, Lumina Kambi 6. Alikuwa anapigwa na wajomba, na weka mubembe wewe uko, yani makofi kama mtu mkubwa. Hasira zilikuwa zinanipanda, lakini natulia mwaka mzima. Basi nikaja kudeklare, nimeshajua kazi, nitafute kwangu nihame. Ikabidi nikahama, wakanitafutia nyumba, nikahamia kwangu. Kakaa mwaka wa kwanza, wa pili, babangu akaja kunitembelea. Basi tunavyoishi na wao huku ndani kwa ndani, wana vikao vyao, wana mambo yao wanayoyafanya. Mwaka wa 4 kuisha, mi nikaona hapana, imetosha kukaa Rwanda, inabidi sasa nivuke niende wapi? Tanzania, nilikozoea kuishi. Nikawaambia, wakanikubalia, mtoto wao naye akawakubali, akawaomba, wakakubali. Kaja zetu Tanzania. Tumekaa tu miaka miwili, ndugu yake sijui yuko Uingereza, yuko wapi, wanawasilianaga sana hao wenzetu, sio kama sisi. Simu, oh, mimi niko Uingereza na mimi nataka familia yangu ndo inifuate, nimetuma hela watoke Rwanda waje Nairobi ili watafute masuala ya protection. Basi na sitamwacha binamu na familia yake, wanatakiwa wote waje. Mimi nikaona ni njia moja nzuri tu bila shida, kumbi najiingiza kwenye moto. Nikajitahidi, nikatafuta vihela vyangu, pasipoti za watoto nini, watoto watatu sasa hivi. Mimi huyu mpaka Nairobi nikawapeleka. Kapata nyumba Nairobi mjini, wakakaa. Mimi nikaendelea na shughuli zangu Dar es Salaam. Huko tunawasiliana na mke wangu kama kawaida. Mwaka wa kwanza, wa pili, ndoto mbaya zimeanza kunifata. Kumbi vikao inafanyika kule, tayari mimi nimeshanyang'anywa mke, hawezi kurudi tena kwangu. Watoto ndo hivyo wanapewa ideolojia ajabu. Nimeenda Nairobi, nakimbiwa na mke na watoto. Najua wako sehemu fulani, naenda pale asubuhi nakuta wameshakimbia. Yaani walikuwa wanatoka alfajiri wanarudi usiku. Nilikaa Nairobi miezi 8, sijui watoto wako wapi na sikuonana nao. Naenda kwa huyo shangazi, hela za watoto namwachia shangazi huyo shangazi yake, lakini watoto siwaoni mpaka leo. Hiyo ilikuwa 2015. Ikabidi nirudi, maana walikuwa wameanza kunitafutia mbinu za kuniangamiza pale pale Nairobi.
Mjomba wangu akaniambia, wewe rudi, watoto ni wakwako, utawapata tu. Ikabidi nirudi Dar es Salaam. Mjomba alikuwa mwalimu ekole moja ya kule wanakosomea wanangu. Ile kuongeaongea na watoto wangu, akapelekwa polisi, anataka aibe watoto Wanyamulenge hao hao, kwa wanasema ni ndugu zetu hao. Alivyotoka tu mjomba akaja anakimbilia huku Dar es Salaam. Nimekaa naye mjomba hapa kwangu miezi miwili, amekimbia kwa sababu kesi ya watoto wangu. Nimekaa na mjomba hapa tukamfanyia mpango wote, kesi ikawa imemalizwa kule Kenya, ndo tena akarudi Kenya. Na mpaka leo mjomba tena kuwasiliana mimi alikataa, na awasilianagi na mimi na awatafutagi tena watoto. Mpaka leo ninavyoongea na nyinyi, sijui watoto wangu watatu Nairobi wako wapi, sijui wamekwenda nchi gani, kama wamekwenda Ulaya sijui, kama wako Nairobi sijui, wala mawasiliano sina nao. Nimepoteza watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Nina huzuni mmoja wa ajabu sana wa kutosha. Eti wanasema Wanyamulenge ni ndugu zetu, Wanyarwanda ni ndugu zetu. Hamna. Hamna ndugu wa mtu anaweza kumfanyia mtu kitu kama hicho. Nina huzuni mkubwa kuanzia 2015 mpaka leo tuko 2025 26. Sijui wanangu wanaishi wapi, sijui wako wapi, sijui wanafanya nini. Kuna video fulani ilitembea nikaipata mtandaoni, anajieleza walivyoshuka Baraka akiwa mdogo na alivyotoroshwa kwenda Tanzania na alivyokuja kuolewa. Niliipata hiyo video, lakini jue sasa yuko wapi sijui, mawasiliano hakuna. Jamani, kama kuna mtu yeyote anaweza akajua kwenye grupu letu hili, anaitwa Nyamunezero Mshapa. Kwa jina ya Kiswahili wanazidi kumuita Furaha, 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 Furaha Fabian. Watoto wangu wanaitwa Lukasi, Lukasi Makamba, mimi ndo Makamba, Mikochi mwana wa Lumina wa Balaa wa Abiri ali mubuchi wa Yoze Josephine, jina la mama yangu Makamba, mimi ndo baba yake. Watatu anaitwa Luka nani Dennis, ndo watoto wangu watatu ambao wamepotelea hapo Nairobi. Hao Wanyarwanda hao nao sema ndugu zetu, ndo wamenifanyia kitu kama hicho. Yaani ni kitu kimoja cha huzuni cha ukatili walichonifanyia, mpaka leo nina huzuni wa hatari. Jamani, ndugu zangu, kwa kweli sisi kuweza vita na hao watu inahitaji akili kubwa sana, na uongozi wetu ukae chini, utulie, utafakari vikubwa. Hawa watu sio wa kwenda nao kwa kumalizana eti twende kwa kuongea twende. Irani, mbona watu wanachangisha barabarani hela za kumpiga Marekani? Eh? Kwa nini tunaweza kosa kujitolea sisi nchi nzima ya Kongo tuipige Rwanda? Sisi tu raia, sio Kongo, sio rais. Eh? Tupambane nao Rwanda, watatutosha kweli? Hawatutoshi. Tumekosa mtu rais katili. Kwani Marekani anaipiga Irani, ana sheria ya kuipiga Irani, na Irani nayo inajilinda. Kwa nini inajilinda? Singekubali tu, ngoja nitii sheria ya nchi. Ni nguvu tu rais wetu hana basi. Mbona Mobutu alikuwa na waneutralize wote hawa Burundi, Rwanda, hii Tanzania, wote alikuwa anawaweka chini. Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu, alikuwa na pouvoir. Alikuwa na pouvoir. Tshisekedi hana pouvoir. Na hiyo pouvoir inaweza ikatoka hapa Fizi, Uvira, inaweza ikapatikana pouvoir, watu wenye nguvu wakafanya kitu kama hicho. Kufyeka wote adui, kufyeka, kufyeka. Jamani, mambo ya siasa Tukiyapeleka kisiasa itatushinda. Watu wanaumia, watu wanakufa, nyinyi mnasema twende taratibu kwa maelewano. Na wewe ndo umevamiwa, nchi yako imevamiwa, piga, alafu baadaye ndo mzungumze.